Karibu sana mtazamaji Baba D TV Online TV. Huu ni wasaa mwingine tunakutana katika magazetini leo hii, na leo kumbuka ni siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 9 2017. Basi ungana na Baba D katika kipindi hiki, katika wasaa huu hapa wa magazetini leo, nikikusomea vichwa vya habari vilivyopewa nafasi katika magazeti ya leo. Na magazeti ya leo yaliyotufikia mezani ni haya hapa yafuatayo, na hivi ndio vichwa vya habari vilivyobebwa katika magazeti haya. Basi ungana nami Baba D. Tukianza na gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima, habari kubwa, polisi wasaka fulana za Lissu. Polisi wasaka fulana za Lissu. Habari nyingine, Zitto Kubenea wasakwa. Hii ni habari inapatikana ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema watoto waliolipuliwa bomu Arusha kuzikwa leo. Hii ni habari pia imepewa nafasi katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari nyingine inasema Msukuma mikononi mwa polisi. Msukuma mikononi mwa polisi. Tukiachana na gazeti la Tanzania Daima, sasa tunaenda moja kwa moja kukusomea gazeti la Uhuru. Gazeti hili limebeba vichwa gani vya habari? Na hivi ndio vichwa vya habari vilivyopewa nafasi katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa, bomu la ua watoto watatu. Bomu la ua watoto watatu. Walidhani mpira wakaanza kulichezea. Habari kamili ukurasa wa 4. Habari nyingine, RC Makonda atangaza neema kwa watumishi wa serikali, watauziwa viwanja shilingi 4,000 kwa mita. Da, ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema albadili yawatokea puani Bavicha. Albadili yawatokea puani Bavicha, ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine nasema vigogo waliouza pembejeo feki mbaloni, ukurasa wa 4. Basi tunaachana na gazeti la Uhuru, moja kwa moja tunaenda kukusomea habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo. Habari Leo habari kubwa nasema jaji mkuu abana majaji. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine nasema mhasibu TRA kortini kwa hasara ya bilioni 29. Lakini vile vile habari nyingine nasema viongozi wasiomiliki mashamba wasiuze korosho. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 8 katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Tahiriso yaiangukia bodi ya mikopo ukoseaji form. Lakini habari nyingine inasema Brazil yasamee deni la bilioni 445. Hizo ndio habari zilizopewa nafasi katika gazeti hili la Habari Leo. Ukitaka habari kamili basi tafuta nakala yako uweze kujisomea na kujua nini kinachozungumzwa katika habari hizi. Basi tukiachana na gazeti la Habari Leo, moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, 16,000 hatarini kukosa mikopo vyuo vikuu. Hii ina maana wanafunzi 16,000 wanaweza kukosa mikopo vyuo vikuu. Habari ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine, bomu lilivyoua watoto watatu. Bomu lilivyoua watoto watatu. Habari nyingine inasema jaji mkuu mpya aanza na moto kwa majaji. Habari nyingine inasema mwenyekiti CCM mbaroni. Mwenyekiti CCM mbaroni. Hii nadhani itakuwa kuhusiana na mwenyekiti Msukuma ambao tumeiona katika gazeti lingine. Tukiachana na gazeti hili la Nipashe, moja kwa moja tunaenda kukusomea gazeti la Mwananchi. Mwananchi linasemaje? Habari kubwa, familia yazungumzia swala la dereva wa Lissu, yapanga kukutana da kujadili kilichomsibu. Nyalandu Zitto wamtembelea Nairobi. Habari nyingine, Magufuli aombwa kuingilia kati bomoa bomoa Moshi. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine inasema Msukuma akamatwa na polisi Geita.
Sukuma kamatwa na polisi Geita. Habari nyingine inasema gari la teketeza kituo cha mafuta maduka. Gari cha teketeza kituo cha mafuta maduka. Habari kamili ukurasa wa 9. Habari nyingine inasema betri ya sola ilivyoteketeza nyumba ya Zitto. Nyumba ya Zitto imeteketezwa na betri ya sola. Mimi najua watu wasiojulikana. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema mgodi wa Bulyanhulu wapunguza rasmi wafanyakazi 2000. Ukiachana na gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tunaenda kukusomea vichwa vya habari katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa, rekodi ya Lissu yatikisa kimataifa.